Sita kwenye jamaa, unaswali watu sita na watoto wadogo wadogo wanasoma kama hawa wadogo wadogo wapata hivi chuoni, labda ukaunga unapata watu 12 mpaka watu 20 huko hapo. Tukawa tuna wasiwasi tutapoondoka hapa msikiti huo utaswali watu wanne. Sasa mdogo mkubwa, tunaulizana, huu msikiti mdogo mkubwa utaswali watu wanne? Sasa lile jibu la watu wanaotulaumu msikiti mdogo hawaelewi. Sisi tumeangalia mazingira. Wewe umekuja jana, leo ya tatu unataka kulaumu. Wewe umeingia hapa leo ya tatu unataka kulaumu. Watu wanakielewa hichi kiwanja mwaka 20 wanakijua hichi kiwanja na utaratibu wake, na wamefanya research katika maeneo haya. Tuna mpango wa kuhamisha watu Fuoni waje kuhamia hapa ili mji upate watu na ipate hamasa huu msikiti. La mmoja huyu hapa nyanyuka, tunataka kumhamisha Fuoni na familia yake aje hapa. Huyu hapa. Huyu ni mwalimu, baada ya kutoka Saudia tu miaka 7 tumemchukua sisi hapa. Huyu alikuwa anasomesha watoto wa Arabu huko. Shule yetu ile pale ndio tunataka kuanza kampeni, yani tuna kampeni maalum. Kinyume cha hivyo hatuendi. Na sisi si king'ang'anivu. Sisi tunaweka kitu kama hiki, tunaondoka tunakwenda kwingine, tunaondoka tunafata yani huduma. Sisi tumejikubalisha kuhudumia umma. Kwa hivyo si swala la kumiliki. Kidoti tushafanya, tushawachia watu wa Kidoti waendeleze. Hapa tushafanya, tunaachia watu hapa waendeleze, tunakwenda kwingine. Na ni nafasi jamani, mwenye eneo lake unaotaka vitu aina kama hii ni kuja kutuambia, jamani, na eneo langu hekari 5 na mimi nataka nifanyie kijiji cha Waislamu. Kwa hiyo tulikuwa tuna sababu ya kujenga msikiti kama huu. Kwa takwimu zetu ndani ya miaka 15 mbele ndio inawezekana angalau msikiti ukajaa nusu. Ndani ya miaka 15 ukajaa nusu msikiti huu. Kwa hivyo hatuwezi kuweka pesa za Uislamu zikakaa hati zikatumika mwaka kwa siku 3. Pesa zimekaa mwaka zinatumika siku 3 za jitimai. Mamilioni kwa mamilioni tumeyaweka msikiti mkubwa, ni fahari tu tuna msikiti mkubwa, lakini hautumiki usiku. Hata hayo madarasa wakati mwingine madrasa, basi kuendesha kwake ni matatizo. Kwa hiyo kule Kidoti tumezingatia, ndio maana tukawa kuna msikiti mkubwa, na hapa tumezingatia, ndio maana tukawa tuna msikiti mdogo. Sasa lawama kidogo zipunguke, we njoo uulize kwa nini tukajenga msikiti mdogo. Nikaondoka hapo jamani, baada ya muda mdogo tutaghairisha shughuli yetu, na kwa maksudi Mwenyezi Mungu kamteua tulompa dhamana ya taasisi yetu awe mbele, si kiongozi. Maana kiongozi kazi yake kifimbo tu, awe mbele, siwe tuwe nyuma. Ndiye otofunga au ataghairisha mujitamaa huu. Basi kuna wengine basi kwani hamku yule waziri wa mawasiliano au hamkumpata vipi mkuu wa mkoa? Sio si shughuli yetu. Allah mwenyewe tangu hajazaliwa anajua leo atafunga jitimai. Tangu mja huyu hajazaliwa Mungu mwenyewe anajua leo atafunga jitimai. Sasa ukataka kumchagulia wewe Mungu itakuwa ni tatizo. Kuna kazi mwachie mwenyewe, ni matatizo. Kazi tumwachie mwenyewe Allah.
Maana watu ungetamani ingekuja hapa mtu na makote mitano, mimi ndo katika ndo mkanikanyage hivyo huko. Ndo nini kwenda na vikoti vile ndo anakwenda kufunga na nini? Aka. Mtanikanyaga huko nje. Tena nishakigeuza, ndio mwingine anasema tena mmekigeuza. Tumezoea na nini huku na kanzu mnaita joho likamatwa na watu wanne huko, ndio anakuja na takbiri Allahu akbar Allahu akbar, ndio anaingia anakuja kufunga. Mazoea tuacheni, acheni. Kwa hiyo inshallah, mimi nasema karibuni Waislamu, na mjihisi hivi ni vituo vyenu. Tuna vituo kama vitano vilivyokuwa viko kama hivi, vingine tuna ni maksudi, yani malengo ya jumuiya Fisabilillah Tabligh Markaz ni maksudi tusogee, tuwasogelee Waislamu katika maeneo yao. Kwa hivyo shida ni eneo. Tukishapata eneo sisi tutakuja, tutahamia hapo miezi mitatu, miezi minne, kwa uwezo wa Mola wetu utapata kitu kama hicho katika eneo lako. Kwa hiyo inshallah nisichukue muda mwingi, tuna kazi, ndo mie mie huko jikoni, ndo mie mie kiraka. Sio watu mnaita viraka, wanasema mna lugha yenu, mnasema nani, wanasema kocha mchezaji. Sio ndo makocha wachezaji bwana, nafundisha na wenyewe tunaupiga mumu. Kwa hivyo inshallah nisichukue muda mwingi, nimkaribishe mwenyekiti wangu